Wewe umeona watu wote pale wamejazana msibani. Watu wanauliza nani aliyokojoa. Wewe unaenda kujitokeza pale, atakuwa mume wangu huyo. Atakuwa mume wangu huyo. Nini sasa? Eh?
Unajua mimi nimekuchoka tu, tunatoka huko unaongea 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 wewe tu.
Unanitia aibu. Msiba mzima anauliza nani aliyokojoa. Wewe unanitaja. Atakuwa mume wangu huyo. Huyo mume wangu tu ndio mambo yake hayo.
Ningekutaja wewe mimi ningekuwa mgeni wa nani, si ningeonekana kama mimi ndo nakojoa. Kivipi jana tunaingia, kila mtu anaona kama mkeka huu wa kwetu. Huo mkeka kila mtu anaujua. Ulitaka nisemeje? Yaani umeshindwa kujizuia siku moja ambao unalala tu kwenye msiba mara moja. Watu wote aona tulivyotia aibu sisi.
Sasa walikufuata pale. Sio umeuliza, umetangaza tu nani aliyokojoa. Walikufuata wewe?
Hata kama lakini si huo mkeka wameuona sisi tulivyoingia nao jana. Waona aibu jamani. Yaani mimi mwenyewe nimechoka, nimechoka kulibwanda kila siku kila siku. Mimi nimechoka kufua mashuka. Kwa nini lakini mafiksi?
Kwa hiyo unatangaza au sio? Si unatangaza? Chukua spika, chukua spika, unaenda msikitini pale, chukua spika.
Sitangazi.
Chukua spika. Mbona mzee Hamza anakojoa? Kuna mtu anayejua zaidi ya mimi? Sikaja kuniambia mwenyewe, mimi nakojoa sasa hivi mpaka kwenda msikitini nimeshindwa. Kwa sababu gani? Nashindwa kuzuia mkojo. Wewe ushaona mama yake nani mkewe kaja kuambia kabaki na siri ya mume. Ndio kusikia mwanamke kafundwa. Ndio ukisikia mtu kafundika, yaani kafundwa kafundika.
Yaani kweli wewe kubwa jinga.
Wewe unakuja kuongea kabisa kabisa, mume wangu huyo, nauli niuzi, mume wangu huyo, huyo ndio mwenyewe tu ndio yeye mambo yake ya mkojo hayo.
Yaani kweli wewe
Alafu namnongoneza anagoa. Mimi napenda hiyo habari. Anagoa atakaa na neno bila kumwambia Jeni Mateo.
liwalo
Wewe umefundwa kweli? Nyakanga yako nani wewe?
somo ni naye kanifunda vizuri na Nyakanga akiwemo. Wewe uhemi wewe nikikupa vitu. Mbona nikikupa vitu unahema kama unataka kukata roho? Sio wewe unataka kupanda juu ya dari wewe? Eh? Ila hiyo mambo ya mikojo, mimi sijafundishwa kule kuvumilia mikojo. Wewe ungeweza wewe.
Kwa hiyo hamjafundishwa na usiri. Kwa hiyo usiri hamjafundishwa.
Hata kama usiri ndo kuvumilia mikojo, wewe ungeweza mikojo?
Mbona uchukui PA ukapiga pale kwamba mimi namfanyia hivi mume wangu, namrusha hivi, unatangaza?
Hapana mume wangu. Mume wangu nisikilize, kuna siku utakuja ukate gogo kitandani, alafu unione kitu kama cha kawaida, sio sawa. Mimi nimechoka. Utakavyotaka vyovyote sawa.
Ah, sasa hivi umependeza. Umependeza sasa, umekuwa umejiweza, si ndio?
Twende bwana, twende ndani.
Umependeza, si ndio?
Nataka kila mtu asikie hapa.
Mimi ndani siingii. Yaani mtu unaniaibisha, mtu umekaa watu tushakuwa watu wazima.
Uwe mkeka wenyewe, uwe mkeka ikibidi uanike kabisa hapo.
Kwa hiyo unataka kuambia watoto kwamba mimi nimefanya nini, si ndio? Waambie. Sienzi sana. Wewe sio unabaki na siri. Wewe unabaki na siri, wewe unaongea nani? Eti wewe unakojoa kitu cha bahati mbaya, bahati mbaya.
Kwa hiyo unaingia huku ndani, unauanika.
Ni upindua.
Fanya haraka bwana, njoo.
Alafu mbona unakuwa una kelele wewe, unashindwa kukaa kimya? Mbona unashindwa kukaa kimya wewe? Basi mawazi tu, mambo ya kawaida hayo. Ndio ukisikia kumvumilia mwenzio.
Malazi kila siku mume wangu. Hata wewe ungeweza. Ungeweza kulibwanda kila siku. Hebu njoo bwana ndani huku. Unanisemea nje huko mbele za watu. Kila mtu anajua kama wewe unanisema mimi unanichamba kweli. Wakati kulibwata umelibwata mwenyewe mbele za watu. Huna aibu.
Wewe una hamu ya kwenda kwenu wewe. Kama za kimya.
Yaani vyovyote utakavyotaka hivyo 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 utajijua mwenyewe.
Sasa vitu vyangu usio unachukua vitu vyangu, vitu vya kikojozi usichukue.
Unavyotaka nataka. Nani mimi kanioa humu ndani?
Na mimi litokee tatizo kwenu kama nitaenda kulala. Kwenu afe, sio anakufa kufa ajinga kule. Kama mimi nitaenda kulala.
Basi acha usilale. Siri ya kukojoa bwana wewe.
Anato kimya.
Kukojoa?
Na hivi vile alivyokuwa anamsogelea anagoa. Maana yake alikuwa anamwambia habari mume wangu kisha nani, na anagoa kukaa na neno si kweli.
Aka. Sisi tulikuwa tunaongea mambo mengine.
Lazima atamwambia Jeni Makelo. Likifika kwa Jeni Makelo nitakuwa nitapumua mimi. Atakapokuja kunizingua, unajua anavyozingua yule.
Mimi sijamwambia mtu bwana. Sijamwambia mtu, ila waliouliza mkeka wa nani?
Wewe ulikuwa unamnongoneza anagoa nini? Unamnongoneza nini?
Tulikuwa tunaongea mambo ya mchezo vikoba.
Vikoba wapi wakati unaambia unakuonyesha macho yako naona. Sasa nikwambia lifike sehemu. Mbona mzee Hamza anakojoa? Wewe ushajua hii habari? Sikaja kuniambia mimi. Anafikia sasa hivi hatua mpaka hata kwenda msikitini anashindwa kwa ajili mkojo anashindwa kuzuia.
Pause. Kwa hiyo mzee Hamza anakojoa na wewe ndio ukojoa. Una haya wewe.
Sasa mke wake ashakwambia siri wewe, mke wake ashai kusema, ashakwambia wewe kwamba anakojoa.
Bwana
Kabaki nalo moyoni, mtoto wa kike kanyamaza kimya ndio ukisikia kufundwa huko. Lakini wewe udogo wako sina nini lele. Na wewe utakuwa unamwambia hilo hilo la mkojo. Hilo hilo, hakuna jingine. Mimi nakujua. Ukae na kitu wewe. Mimi nimekuoa wewe.
Basi unachelewa kulala, lala hata saa 9.
Ni kesho sio? Wewe ulale, mimi ni kesho. Unacheka, nitakutia vibao mimi, usinichekeshe mimi hapa. Lete maji kwanza hapo.
Ili ulibwande tena.
Kwa mimi nisinywe maji. Alafu wewe mbona unakuwa unanishupalia? Nakwambia sasa hivi umesikia kirosheni kinakukubali. Kirosheni kinakukubali, unaona umeshafanikiwa.
Yaani mimi ninavyokupa maji saizi ukilibwanda na kuitia huko watu wakuitia kikojozi na nguo tuichome moto ndo.
Pumbavu mkubwa. Inatoa harufu. Wewe Sifa, niangalizie msuli, naona kama natoa harufu sana. Oa.
Msuli unanuka mikojo. Wewe unadhani unavyolibwanda unabwanda kidogo? Hey.
Wewe mbona kwa kama umechanganyikiwa? Mimi nimekuuliza swala la mikojo au nimekwambia swala la msuli? Siko nasema tu msuli huu hauko vizuri. Si neno moja tu hilo. Kwa lazima utaje na hiyo kitu.